Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe na turn on notification kwenye YouTube channel yetu. Anyway, leo ni moja kati ya siku za furaha sana kwa upande wa Konde Music Worldwide. Ni siku ambayo wewe kama ni shabiki wa mziki wa Harmonize, lakini pia na wasanii wengine kutoka Konde Music Worldwide, inaweza kuwa ni moja kati ya siku zako za furaha sana, na hii ni kutokana na moja kati ya vitu ambavyo Harmonize ameshare na mashabiki zake, huku pia akiwataarifu na kuwajulisha ujio wake mpya na wa kiutofauti zaidi. Tunafahamu wengi kwamba Mwamba ni moja kati ya watu ambao hawatabiriki, lakini pia ni mshikaji ambao tayari ameshakuwa na stock kubwa sana ndani ya music. So miongoni mwa vitu ambavyo huwezi ukavitabiri ni kujua atakujaje, anakuja vipi na anakuja na kitu gani. Hicho ni kitu ambacho kiuhalisia kama wewe ni mdau wa muziki, basi inawezekana usifahamu na wala usijue huyu mshikaji anakujaje. Sasa kutokana na huo huo uhalisia na ukweli kwamba Mwamba hatabiriki, basi ameahidi kuja na sound mpya kabisa katika career yake, lakini pia sound mpya kwa mashabiki zake ambao ni ujio na moja kati ya beautiful lady, bonge moja la binti mwenye kipaji kikubwa. She's dancing, singing and always also she's doing great katika upande wa muziki wake. Huyu na si mwingine ni Abby Chams. Harmonize ameshare baadhi ya videos ambazo alikuwa na Abby Chams studio na amezungumza mambo mengi sana, lakini kuna watu wengi wameona just a video, na nadhani wewe hata mimi pia tumeona just a video, lakini unajua ni nini siri iliyoko nyuma hiyo video? Je, ujio ni wa single, album au EP? Na ilikuwaje Harmonize alikutana na Abby Chams? Mazungumzo yalikuwaje na nini imempelekea Harmonize ashare na Abby Chams? Kasambamba nami kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, maana yote utayajua leo kupitia Hatua TV. Kwanza kabisa nikukumbushe tu kwamba Abby Chams ni moja kati ya kina dada ama watoto wa kike ambao wameanza kuonyesha kipaji chao muda kidogo, lakini ni kama watu hawakumzingatia. Alikuwa anafanya covers nyingi sana. Kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia cover, basi Abby Chams utamuona amefanya cover nyingi za nje, kafanya cover nyingi za ndani, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha sana umahiri wake wa kuplay ile violin. Yani ni moja kati ya watoto ambao wanajua kuichezea violin kupita kawaida. Sifahamu Kiswahili halisi, sijui ndio hiyo zeze, lakini I'm not so sure. Nadhani kama unafahamu Kiswahili kizuri cha violin, basi unaweza ukatujulisha hapo kwenye comment. So ni kitu ambacho amekuwa anakipenda akikifanya muda mrefu sana, lakini kuna watu wakawa wanamwambia kwamba Abby Chams ni moja kati ya watu ambao wewe una kipaji kikubwa na unaenda ukaenda mbali zaidi ya hapo unapofikiria. Na what's good ni kwamba familia inaonyesha support kwa upande wake. Interview nyingi ambazo anaenda kuzifanya anaongozana na mama yake, kwa sababu bado ni mtoto ambaye yuko katika ile tunasema parental guideline, bado anasimamiwa na wazazi na staff kama hizo. So ameendelea kukuza career yake, lakini ni moja kati ya mabinti wa kwanza nchini Tanzania kuachia nyimbo ambayo ipo katika mahadhi ya mapiano. Ni tuseme inaweza kawa ni mwanamuziki pia wa kwanza nchini Tanzania kuachia mapiano, kama ulikuwa ufahamu. Aliachia ngoma yake mapema kabisa ya mapiano. Baada ya hapo tukaja kusikia ngoma ya bwana ile ya Mapopo aliyoifanyaga mwamba mmoja matata ambaye alimaindi kuwekwa kwenye category ya underground ama upcoming artist. Hapa namzungumzia Damian Soul. Lakini baadaye tukaja kusikia kina Mario, wakaja pia na mabengi ya kutosha. Harmonize mwenyewe akaja akafanya bonge moja la goma la mapiano. Miongoni mwa kitu ambacho Harmonize alishawahi kukizungumza ni mara baada ya tucheze ngoma ya Abby Chams ambayo ndio imekuja kufanya vizuri zaidi na kumtambulisha hususan nchini Tanzania, akaanza kupata interviews tofauti tofauti, vituo kibao vikawa vinamuita pasipo hata yeye kuhitaji kwenda. So ile ni ngoma ambayo ikaja kumtambulisha, na Harmonize anasema mbeleni tunaweza tukaja kuwa na tutegemee BET, lakini pia mpaka Grammys baadaye kupitia Abby Chams. Kwa nini Harmonize alisema hivyo? Yes, jibu ni kwamba huyu kijana wa kike Abby Chams, mtoto mdogo kabisa, under 18 mmoja matata, anaonyesha uwezo mkubwa sana kwenye lugha ya Kiingereza by the way, kucheza.
lakini pia hata kipaji chake cha kucheza ama kupiga hiyo violin imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni marketable sokoni. Sasa Harmonize alitabiri hicho kitu kutokana na uwezo na kipaji cha huyo binti na kusema tunaweza tukamuona mbali zaidi kimataifa. Tangu hapo chemistry ya wawili hao ikaanza kuwa kubwa sana, huku pia Abby Chams mwenyewe akionyesha appreciation kwa Harmonize na stuff kama hizo. Sasa usiku wa kuamkia leo bwana, walikutana studio na kuonyesha video ambayo Harmonize alishare katika Insta story yake na kuzungumza kuweka wazi kwa baadhi ya mashabiki kwamba hebu waonyeshe the way unavyo vibe na stuff kama hizo. Kwanza vibe lenyewe la studio lilikuwa hivi. Yes, na kutafutia vibe alilokuwa nalo Abby Chams studio siku hiyo. Yes, yeah.
Popping. Chilling with a big boy, my nigga, big boy was good. Rami girl, show them the swag was popping.
You already know. You already know the vibes, man. You already know the
It was popping. Chilling with a big boy, my nigga, big boy was good. Rami.
Yes, hii ni kipande cha video ambayo tayari Harmonize kupitia Insta story yake akiwa pamoja na Abby Chams walishare video hiyo ambayo ilikuwa inaonyesha akiwa pamoja studio na mtayarishaji kutokea Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia B-Boy Yusufu, ambako watu wengi wanasema tutegemee mdundo mpya kutoka kwao na wimbo ambao asilimia kubwa ya watu wanasema inawezekana ikawa ni sehemu ya furaha sana, inaweza ikawa ni bonge moja la goma la furaha, maana inakumbukwa Harmonize ametoka kwenye majonzi yani ya kuomba msamaha kwa Kajala Masanja kwa spidi kubwa sana, kwa nguvu kubwa sana. Kwa inawezekana hii goma inalokuja, kwa sababu Abby Chams anafanya poa sana katika miondoko ya mapiano pia watu wengi wanaweza katarajia sound ya namna hiyo, japo saizi ni kama bongo, tunarudi kwenye bongo flavor yetu na kuacha mziki wao wasauzi wafanye wa kwao. So ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanatarajia radha ya tofauti. So kwa ufupi tu ni kwamba Abby Chams ni bado ni mtoto, anaendelea na masomo, lakini pia anafanya music na ana kipaji kikubwa. Harmonize mapema leo pia kaondoka kuelekea Nairobi, ambako kupitia Insta story yake ameshare na sisi experience ya pale airport, lakini pia amewaonyesha mashabiki zake kwamba tayari safari ya kuelekea Nairobi nchini Kenya, ambako anatarajia kufanya show tarehe 30 ya mwezi huu tayari imesha kolea. Na hii ni moja kati ya video ambayo alishare pia Insta story ikimuonyesha akiwa airport mara baada ya video ambayo alikuwa na Abby Chams pia baadaye akaonyesha kwamba tayari yupo airport. Alishare video akionyesha kabisa kwanza kutokea pale Konde Music Worldwide ambako alionyesha gari zake mpya, lakini akaonekana pia akiwa ndani ya yes.
Nairobi, what's going on? Your boy is coming, man. He's on the way in Nairobi. What's up? Hmm? It's gonna be turn up thing. Hmm? Feel me this Saturday? I go do get. I'm Kaduki, what's up? That's how we pull up. Airport way. If there's a lonely baby. Whoa, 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 whoa.
Yes, hizo ni baadhi ya videos ambazo alishare Harmonize akiwa airport. All in all, we wish them good na tunatarajia bonge moja la joint. Acha maoni yako, lakini pia usahau kusubscribe. Wewe unahisi ni toni gani namna gani ambayo Abby Chams anaweza akaja pamoja na Harmonize? Mimi nitapita na comment zako. Hatua TV with you everywhere. Follow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Chao.